Kwa Afrika.
Oh, Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
The trials we face are the signs that Christ is near. Look up, my friend.
Tazama juu.
Look up, my friend. Tazama juu. There is hope for Africa.
There's a voice that's crying in the desert, a voice that is hopeless and distraught. Analia kilio cha uchungu, hana nguvu wala uwezo wa kusimama.
There's a voice in need of provision. There's a mother and a father whose child is lost.
Unajiuliza, je, wapi tumaini?
Yes, there is hope. There is hope for Africa.
Hope for
Take a look at the cross.
At the cross.
We find hope when all is lost. Kuna tumaini, tumaini kwa Afrika.
Oh, Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
The trials we face are the signs that Christ is near. Look up, my friend.
Tazama juu.
Look up, my friend. Tazama juu. There is hope for Africa.
There's a voice that's crying in the desert, a voice that is hopeless and distraught. Analia kilio cha uchungu, hana nguvu wala uwezo wa kusimama.
There's a voice in need of provision. There's a mother and a father whose child is lost.
Unajiuliza, je, wapi tumaini?
Yes, there is hope. There is hope for Africa.
Hope for
Take a look at the cross.
At the cross.
We find hope when all is lost. Kuna tumaini, tumaini kwa Afrika.
Oh, Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
The trials we face are the signs that Christ is near. Look up, my friend.
Voice that's crying in the desert, a voice that is hopeless and distraught. Analia kilio cha uchungu, hana nguvu wala uwezo wa kusimama.
There's a voice in need of provision. There's a mother and a father whose child is lost.
Unajiuliza, je, wapi tumaini?
Yes, there is hope, there is hope for Africa.
Hope for
Take a look at the cross.
At the cross.
We find hope when all is lost. Kuna tumaini, tumaini kwa Afrika.
Oh, Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
The trials we face are the signs that Christ is near.
Look up, my friend. Tazama juu. Look up, my friend.
Look up, my friend.
Tazama juu. There is hope for Africa. There's a voice that's crying in the desert, a voice that is hopeless and distraught. Analia kilio cha uchungu, hana nguvu wala uwezo wa kusimama.
There's a voice in need of provision. There's a mother and a father whose child is lost.
Unajiuliza, je, wapi tumaini?
Yes, there is hope, there is hope for Africa.
Hope for
Take a look at the cross.
At the cross.
We find hope when all is lost. Kuna tumaini, tumaini kwa Afrika.
Oh, Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
The trials we face are the signs that Christ is near.
Look up, my friend. Tazama juu. Look up, my friend.
Look up, my friend.
Tazama juu. There is hope for Africa. There's a voice that's crying in the desert, a voice that is hopeless and distraught. Analia kilio cha uchungu,
Wa kusimama.
There's a voice in need of provision. There's a mother and a father whose child is lost.
Unajiuliza je, wapi tumaini?
Yes, there is hope, there is hope for Africa.
Hope for
Take a look at the cross.
At the cross.
We find hope when all is lost. Kuna tumaini, tumaini kwa Afrika.
Oh, Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
The trials we face are the signs that Christ is near. Look up, my friend. Tazama juu. Look up, my friend. Tazama juu. There is hope for Africa.
There's a voice that's crying in the desert, a voice that is hopeless and distraught.
Analia kilio cha uchungu, hana nguvu wala uwezo wa kusimama.
There's a voice in need of provision. There's a mother and a father whose child is lost.
Unajiuliza je, wapi tumaini?
Yes, there is hope, there is hope for Africa.
Hope for
Take a look at the cross.
At the cross.
We find hope when all is lost. Kuna tumaini, tumaini kwa Afrika.
Oh, Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
The trials we face are the signs that Christ is near.
Look up, my friend. Tazama juu. Look up, my friend.
Look up, my friend.
Tazama juu. There is hope for Africa.
There's a voice that's crying in the desert, a voice that is hopeless and distraught. Analia kilio cha uchungu, hana nguvu wala uwezo wa kusimama.
There's a voice in need of provision.
There's a mother and a father whose child is lost.
Unajiuliza je,
Hope, there is hope for Africa. Hope for Take a look at the cross. We find hope when all is lost. Kuna tumaini, tumaini kwa Afrika.
Oh, Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
The trials we face are the signs that Christ is near.
Look up, my friend. Tazama juu. Look up, my friend.
Look up, my friend.
Tazama juu. There is hope for Africa.
There's a voice that's crying in the desert, a voice that is hopeless and distraught. Analia kilio cha uchungu, hana nguvu wala uwezo wa kusimama.
There's a voice in need of provision.
There's a mother and a father whose child is lost.
Unajiuliza, je, wapi tumaini?
Yes, there is hope, there is hope for Africa.
Hope for
Take a look at the cross. We find hope when all is lost. Kuna tumaini, tumaini kwa Afrika.
Oh, Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
The trials we face are the signs that Christ is near.
Look up, my friend. Tazama juu. Look up, my friend.
Look up, my friend.
Tazama juu. There is hope for Africa.
There's a voice that's crying in the desert, a voice that is hopeless and distraught. Analia kilio cha uchungu, hana nguvu wala uwezo wa kusimama.
There's a voice in need of provision.
There's a mother and a father whose child is lost.
Unajiuliza, je, wapi tumaini?
Yes, there is hope, there is hope for Africa.
Hope for
Take a look at the cross. We find hope when all is lost. Kuna tumaini, tumaini kwa Afrika.
Oh, Yesu Desert, a voice that is hopeless and distraught. Analia kilio cha uchungu, hana nguvu wala uwezo wa kusimama.
There's a voice in need of provision. There's a mother and a father.
Asante. Pia nilikuwa makambi kule Sabaki.
Unaweza kosaje?
Sabaki. Sisi ndio wenye salamu tu wangu.
Sasa wewe fanya
Kule Sabaki. Na wakasema niwasalimie. Wiki ijayo tutakuwa Mathare North.
tabia ya Oh, okay.
Na wengi wanasema ni mama wa makambi.
Mama wa makambi.
Tutakuwa na Omutamba.
Nyimbo pale kwa wingi.
Na kwaya Salasala na Buruka. Lakini fauka na hayo mtazamaji, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 16 tutakuwa na mkutano wa Injili kule unaitwa New Life SDA Church, 5th Ngong Avenue hapa community.
New Life.
Na mkutano huo utakuwa ni mkutano wa wiki 2, utaongozwa na mchungaji wetu Mark Finley kutoka Marekani. Na tunawakaribisha nyote, na kama hautaweza kufika Nairobi, mahubiri hayo yatakuwa yanaonyeshwa kila jioni kwenye runinga yetu ya Hope Channel Kenya. Karibu sana ili ukapate kubarikiwa. Ukiwa na maombi, piga simu ama tuma ujumbe mfupi, tutapokea na pia tutashughulikia mambo ambayo yatakuwa yanaibuka. Kama ni maombi, tutakuwa na kikundi kikubwa cha kufanya maombi. Kama ni wokovu, kutakuwa na watu ambao watahusika. Kama ni unataka kubatizwa, tutashughulika. Mambo haya yote yatafanyika. Usije ukakosa. Mkutano utakuwa tarehe 1 mpaka tarehe 16 mwezi wa 9, New Life SDA Church, 5th Ngong Avenue ama Hope Channel Kenya Live. Walimu, nafikiri sasa acha niwalete kwa kazi niliyowaitia. Pastor JK, somo letu la leo liko katika kitabu cha Waefeso 4 kuanzia mstari wa 17 kuendelea mpaka mwisho. Na tunakuta katika somo hili tunakuta kuna mambo yanafanyika. Ukianza Waefeso 4 kuanzia mstari wa kwanza, inaonyesha hawa Waefeso maisha walikuwa wanaishi, maisha ya dhambi, maisha ambayo hayana tumaini, hawana Mungu kati yao, vitu ambavyo walikuwa wanafanya havifai. Lakini tunaona kwamba ingawa maisha ya watu ilikuwa hivyo, lakini wanapompata Yesu ni kama kuna mabadiliko inatokea.
Bila shaka.
Na nafikiri ndio mada yetu ya siku ya leo.
Ndio hiyo sasa.
Mwalimu, Hebu tupe tu, tunapompokea Yesu ni nini kinafanyika?
Na nafikiri tumekuwa na wakati mzuri wa kujadili kitabu hiki cha Waefeso. Na kwa kimombo kama umekuwa ukifuatilia mtazamaji, kuna zile ambazo tumekuwa tukisema ni themes. Theme za kitabu cha Waefeso.
Ndio.
Maana hivyo ndio nyaraka zote zinakuanga na zile themes ama topics major.
Kweli.
Na hii ya leo ni ile ambapo tunazungumzia mfano mshikamano wa kanisa. Sasa kanisa la Waefeso limekuwa na limeonekana sasa limekomaa. Kumbuka Waefeso wametoka kwa wale mataifa ama na kimombo Gentiles. Kwa hivyo kuna mambo ambao walikuwa nayo, lakini sasa katika sura hii tumefika, imeonekana imebadilika kabisa.
Kweli.
Mpaka tutaona kwa sababu ya kubadilishwa na Yesu Kristo, tutaona Paulo anaenda kwa vitu vile vidogo vidogo sana ambavyo anawashauri pia hivyo vinawezekana uachane na mfano kama vile hasira, mazungumzo yetu na mambo kama tunayo imebadilika. Lakini ukiangalia kichwa za somo letu ya pekee inasema na kimombo naona wameandika Christ shaped, yani kutengenezwa kwa Kristo na pia kuongea maongeo yanayojazwa na Roho Mtakatifu. Nafikiri tutaona hiyo na kupitia Waefeso enda tukafundisha mawili matatu siku ya leo.
Mwalimu Pastor Kalu, katika kitabu cha Efeso 4 nafikiri uanze 17.
Naam.
Jua wewe ndio barubaru hapa, unaweza soma kwa haraka, wengine wetu macho hayaoni.
17. Naam, sawa sawa.
Soma mpaka nafikiri 21.
Moja pale.
Sawa sawa. Waefeso 4 kuanzia mstari wa 17, Biblia yasema hivi. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo, kama katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani.
Kweli.
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo.
Aha.
Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Mwalimu, unajua ukiwa kwenye mlima alafu utupe jiwe, kuna vile jiwe linaenda likibingirika. Linaweza badilisha mkondo, lakini bado linabingirika na mwisho kuna mahali litaangukia. Sasa hebu tuwekee hiyo example katika uhai wa hali ya dhambi.
Naam, Biblia inatuelezea Paulo akiandikia hawa, anaambia kwamba msienende kama vile ambavyo mataifa wanaenenda.
Kweli.
Kumaanisha anawatarajia wawe na upya, wawe na utu upya, wakuwe na badiliko.
Kweli.
Kwa hivyo alikuwa ashawatizama hawa maisha wanayoenenda wanafanana na wale watu wa dunia. Ndipo hata Biblia inatuambia katika waraka wa kwanza Yohana 2:15 ya kwamba msienende kama dunia, tusifanane na dunia, maana katika dunia kuna tamaa ya macho, ya mwili na vitu kama hivyo. Kwa hivyo Paulo anawashauri wawe na mabadiliko, na mabadiliko haya ni maisha yao ya kila siku.
Kweli.
Watu hudhani ya kwamba kuwa Mkristo labda ni jina ama ni swala la siku moja. Sasa Paulo anawaleta hivi kwamba katika kubadilika kwenu kuwe kwa siku baada ya siku. Kama jinsi tunavyosema jiwe likibiringika hivi, basi litakuwa linaenda upande huu, likienda upande huu, lakini mwisho wa siku linaenda wapi? Chini.
Chini.
Na hivyo ndivyo Ibilisi anatufanya kama Wakristo. Anakuletea udanganyifu, anakuletea uchuki, anakuletea hivi, lakini katika haya yote yanakurudisha chini kiimani, unamkosea Mwenyezi Mungu. Paulo anajaribu kuwaleta ili kwamba wawe na tabia ya Yesu ambayo ni utu wema, ambayo itakuwa ni badiliko la maisha. Ndiposa tulipomalizia anataja pale ya kwamba bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Yaani huyu Kristo si kumfundisha tu, lakini mlimsoma kiasi ya kwamba mnamuishi. Sasa mjivike Yesu Kristo akiwa ndani yenu kupitia kwa Roho, mtakuwa na badiliko la maisha na muishi mambo mapya.
Ndio.
Kuna jambo amelitaja pale, mvue habari ya mwenendo wa kwanza wa utu wa zamani unaoharibika. Pengine ningetaja tu mwalimu ya kwamba anataja kuhusu kuvua. Kuvua huku ni kuhusiana na nguo. Na nguo pia katika Biblia inaashiria pia tabia.
Kweli.
Sasa yule akiwaambia wale watu mvue, Zama zile kihistoria wanatuambia watu wale walikuwa na mavazi, anaweza vaa nguo moja kama ni mtumwa, unavaa tu hiyo nguo moja. Ikifika usiku
Unaosha, unaosha, unaanika kwa mawe.
kule kwetu tunaita kauka nikuvae. Yaani umeiosha, unaikausha, unaingoja ikauke, uivae.
Uvae.
Wale wa kule kwengine walikuwa wakienda mtoni wanaoga, kisha wanafua nguo wanaweka, anasubiri kichakani, inakauka anaivaa. Sasa anasema ubadilisho, yani uvue, sasa uvae yale mavazi mapya. Zama zile walikuwa ukinunua nguo mpya ni kama umebadilika kabisa. Kwa hivyo umechukua utu upya. Sasa hivyo ndivyo Paulo anataka pia tukue.
Aha. Unajua mwalimu ananikumbusha kuna wakati ambapo pengine mtu ana hoteli mahali, alafu pengine akafanya biashara haikwenda vizuri, alafu hoteli inanunuliwa na mtu mwingine, inapakwa rangi mpya, inaletwa vitu mpya, alafu inaandikwa hapo under new management.
Jina mpya.
Unaona? Sasa kumbe basi hata katika Ukristo tunahama ule utu wa zamani, tunakuwa under new management.
Under new management.
Mwalimu, Pastor, pia nafikiri ni vitu gani ambavyo vinaporomosha watu na suluhu ya mambo hayo ni nini?
Na nafikiri kwa kule kuporomoka kuna kawaida, dhambi ni tricky sana. Kuna vitu vidogo vidogo. Vile vitu vidogo vidogo kama kuna kile kimombo wanasema by beholding you become. Yani ukiendelea tu hata kama ni kadhambi kadogo kanaendelea ku accumulate, ku accumulate, ku accumulate.
Kadogo.
Nakumbuka katika Agano la Kale dhambi ilifananishwa na chachu. Ndio unaona kama walipoambiwa kama ni ile Pasaka wakula ile mikate ambayo haijatiwa. Kwa hivyo kwa nini? Kwa sababu dhambi ni kitu ambacho kinafura pole pole. Saa zingine pasipokuwa na wewe kujua.
Ndio.
Mfano ukizoea kama ni mtoto kumu address vibaya. Mfano unasema we ni ng'ombe. Samahani kwa kutumia hiyo. Unaona ukiendelea hivyo utatoka kwa ng'ombe uende kwa kitu kingine. Utoke ingine kwa mbweha.
Kwa mbweha.
Pole pole kitambo hujajua.
Au muite nyang'au.
Sasa vitu kama hivyo ni kama ukizoea hata kutamba na zaka na kila kitu, utatoka kwa zaka uende kwa sadaka, uende kwa amri 10 za Mungu. Na ndio unaona hapa amesema kuna kule kukufa ganzi. Hakuna kitu hatari.
Hapo ndio nilikuwa nataka kukupeleka, umeenda hapo vizuri.
Sasa hapo. Sasa kama mimi najua dhambi ni hatari sana. Itakupeleka mpaka ukufe kule kufa ganzi.
Pole pole tu aibu inaisha.
Aibu inaisha. Sasa ndio mtazamaji aelewe kukufa ganzi ni kumaanisha Roho Mtakatifu amekimbishana na wewe mpaka umsikizi tena. Ukiona mtu amefika kutoa nguo, unajua hata wanatoa nguo dada zetu wengine, manake ndio wanatoa sana, ijapokuwa wanaume naona tumeingilia hiyo. Unajua wanzangi hivyo. Mimi nimewahi kuwa campus. Campus wale wanakujanga first year, wanakujanga na dress kama imefika hapa. Second year inafika hapa, huyu atakwambia.
Anakaa Mother Teresa ukienda
Third year inafika hapa. Sasa wakigraduate.
Hawana nguo. Wanavaa handkerchief.
Kukufa ganzi ile aibu inatoka kabisa. Hata unaona wakikuja kwa street kufanya kazi hizi zingine, usifikiri hawakuzaliwa na mama na baba na boma ambao siko na adabu, lakini walienda pole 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 mpaka wakakufa ile ganzi. Hiyo ndio hatari ya dhambi.
Mwalimu, bado acha turudi kwa nguo. Kwamba
Nilikuwa natoa mtu mfano.
nimeelewa mwalimu. Wewe ni mtumwa tu upigwi. Mwalimu, hebu tujaribu kuelewa huku kutoa nguo ambako tunaona kwamba tunaelekea ile inaitwa dramatic change of clothing.
Naam.
Ni nini haswa inafanyika ili mtazamaji atoe? Unajua sasa tumeongea juu ya nguo, lakini nguo ni mfano.
Ni mfano tu.
Naam, asante sana kwa hiyo. Hiyo nguo imetajwa ikiwa ni kama mfano ama kiashiria hivi kwamba inaashiria tabia. Kuna mafungu mawili matatu pale ambao tungekuwa tunaweza kuyasoma, ingekuwa vizuri ili kwamba tukaweze kuelewa.
Ndio.
Hasa kuanzia Agano la Kale kuna Zaburi 73:6.
Zaburi 73.
Mstari wake ni wa 6.
Zaburi wa 6 unasema hivi, Zaburi 73 mstari wa 6. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo.
Sasa jeuri, kiburi inatuvika kama nguo. Sasa katika tabia hizo ambazo zimetajwa pale, jeuri, kiburi, Kuna uongo, kuna tamaa mbaya ambazo Paulo anazitaja pale. Anasema kwamba mzivue muwe na utu upya, ambapo mwalimu alisema kwamba tusipozivua basi tutakuwa na ganzi.
Mhm.
Mm.
Mm.
Na hii yote ambayo inafanya kazi hapa ni Roho Mtakatifu. Mwalimu, ni kupitia kwa Roho wa Bwana ambapo tunapata ugeuzi huu.
Mm.
Mm.
Mhm.
Kuna mafungu mengi tu sana ambayo tunaweza thibitisha kwamba tunapotaja nguo tunataja tabia, ama
Bila shaka.
Mm.
mavazi tunataja tabia.
Mm.
Mhm.
Kwa hivyo tabia ambayo Paulo anasema huu utu wa nje. Unajua kwa mwalimu, watu kuna wenye husema ndio mimi nimemwitikia Yesu Kristo na mimi ni Mkristo na ninampenda Yesu Kristo, lakini huku nje tabia zangu hazijalishi.
Mm. Mm. Mm.
Kama nitakutusi lakini mimi bado ni Mkristo, si mimi ni Mkristo, hainichafui, hainibadilishi.
Bora imani. Mm. Mm.
Lakini swala ambalo tunazungumza hapa ni utu upya, ambapo ukipokea mageuzi ndani yanaonekana huku nje.
Ndio.
Sasa basi tuyavue haya mavazi haya.
Mm. Mm.
Mwalimu, kuna vitu ambavyo umetaja na kusema kwamba vinaweza vikatuchafua ama vinaweza vikatupeleka pabaya.
Mm.
Mm.
Kuna vitu ambavyo watu tumevizoea sana kuviona katika ile tunaita society, katika jamii, mpaka
Mm.
Mm.
hatuvioni ni shida.
Mm.
Kwa mfano, kama umepeleka gari mbio alafu askari akupate, naambia shika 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 hiyo kunywe chai. Huo ni ufisadi.
Unajua hata tukiwa kanisani mtu anakwambia nimeshikwa pale bana, imebidi nitoe, nimempa askari 500 tuachane, ananisumbua.
Anasema
Inakaa story
Na nakaa tu kitu mzuri. Ni kama una akili sana.
ndio. Hapo umefikiria, unajua ungeenda kotini ungetoa 5,000. Sasa ndio, lakini kwa nini utoe hiyo hongo?
Hapo unatoa ukiwa na watoto kwa gari.
Mwanzo shida kuu ni kwa nini upatikane mahali ambapo utabidi utoe pesa?
Wanasoma nini sasa?
Kumaanisha ulikuwa katika makosa, unaficha ile kosa.
Mm.
Sasa hicho ndicho kiini cha dhambi. Na unapoendelea hivyo, tamaa inazaa dhambi na dhambi inazaa mauti. Ndio unakufa ganzi sasa.
Bila shaka.
Unakuwa haujali tena. Naam.
Mwalimu, unapompokea Kristo, nafikiri kuanzia mahali ameachia.
Bila shaka. Ehe. Mm.
Unapompokea Kristo sasa, tumeona kwamba sasa unajua ule utu wa zamani, hasira, kutosameheana, uzushi, haya maneno ambayo yanahusiana na ule mjomba.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa unapompata Kristo, tofauti gani inakuja?
Na nafikiri evidence moja ni hiyo.
Mm.
Na nafikiri kabla tukutane na Yesu Kristo, hiyo mpaka hiyo imefanyika kwa kila mtu.
Ndio.
Kuna kitabu nilisoma hivi ambavyo vimeandikwa.
Mm. Mwalimu, sauti yako umekuwa mpole sana, ama ni roho ameshuka?
Oh, hapana, hapana. Kuna vitabu nimesoma inasema wakati Yesu kile kimefanya Yesu hajarudi, anangojea karakta yake iweze kureflect kwetu sisi.
Mm. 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 Ndani mwetu.
Na ndio hii sasa hii. Ukisoma Ufunuo 19 mstari wa 8 inasema hiyo nguo ya haki ambayo tunahitaji tuvae hapa na ingine tuvue, ndio hiyo matendo yetu, karakta yetu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Mfano sasa Paulo akiambia Waefeso anawaambia kwanza kuna mambo matatu. Ukisoma hiyo sura ya 4, jambo la kwanza kuna kuvua. Unavua ile ya zamani, manake huwezi kuvaa, huwezi kuwa na tabia mbili.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ni mpaka uweze kufanya uamuzi. Yesu akiingia, ile tabia inatoka.
Kweli?
Kama ulikuwa na tamaa, tamaa inatoka, inapungua na inaisha.
Mm.
Na ni evidence kwa watu wengi.
Mm.
Kuna vitu ambavyo ulikuwa vimekulemea. Mfano, kuna vile ambavyo vina addict watu kama uvutaji wa sigara. Nimeona watu wamekombolewa kabisa, unywaji wa pombe.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wale ambao wametoka kwa street walikuwa wanafanya kazi ya ukahaba. Yesu ukimwamini, he is a transformer. Na mimi niseme kwamba Yesu nimewahi sema tena hapa katika lesson moja.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Nikasema Yesu katika Biblia anafananishwa na mwangaza.
Mm.
Matendo ya giza ni giza. Ukienda kwa nyumba usiku wakishe taa, hakunanga mijadala na giza.
Mm. Mm.
Nitokee wapi? Yesu akiingia, matendo ya giza yanajipanga.
Mm. Mm.
Ndio hiyo.
Mwalimu Kalu.
Sijui kama niongezee fungu moja tu kwa hiyo katika kitabu cha
Asante.
Ongeza.
Isaya 61 mstari wa 10, Biblia inasema,
Ehe.
Mhm.
nitafurahi sana katika Bwana,
Ehe.
Mm.
nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Hivi kwamba Yesu akiwa ndani yako, unapopokea wokovu unabadilisha, unavaa vazi lingine.
Yeah. Ndio hiyo.
Mm.
Ile ni kama mfano wa yule anaitwa kipepeo, butterfly.
Mm.
Anapokuwa bado hajatoka kwa ile nyumba yake, anakuwa ni kama buu ama kitu ambacho hakipendezi.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini anapotoka hapo, anatoka akiwa na rangi ya kupendeza, ya kuvutia, wa kutamanika.
Mhm. Bila shaka.
Aha.
Huyo ndiye Mkristo sasa.
Mhm.
Wacha sasa nikurudishe tena mahali nilikuwa nakupeleka. Kwamba sasa tumeona kwamba ukivaa utu upya Unakuta kwamba tunaanza kuwa na upole, uvumilivu, upendo, vitu tofauti vinaanza kutokea.
Mm. Mm.
Sasa pengine niulize tu mwalimu,
Mm.
unajua kuna kitu kinaitwa unity ambacho kila saa tunatafuta katika kanisa.
Mm. Mm.
Ni nini inastahili kufanyika? Kwa sababu tunakuta, unajua ukisoma hapo ukiendelea mwalimu mpaka ufike verse 30, unasikia 30 inasema usimhuzunishe roho.
Mm. Mm. Aha.
Unaona?
Eh.
Lakini hapo mbele inaanza kusema kwamba usihusike katika mazungumzo mabaya juu ya wengine, nini nini.
Mhm, mhm, mhm.
Sijui, unajua hiyo kitu ni kama, unajua kuna watu ni kama hawezi jisaidia, yani anashitukia tu ameanza kuongea.
Eh.
Sasa nafikiri hilo badiliko ndio linahitajika, lakini sasa sijui, unajua watu wengi tunafikiria mwalimu kwamba tunaweza jibadilisha.
Ameanza kuongea.
Mm.
Ninaweza acha. Unajua hiyo ndio shida.
Haiwezekani.
Endelea mwalimu.
Mhm.
Nafikiri unaelewa.
Naam, asante. Tunazungumzia kuhusiana na umoja huu katika kanisa na hata pia badiliko na hata pia neema. Na hupenda kuamini sana ya kwamba Mkristo aliyebadilika anaonekana kwa tabia, mienendo na hata pia kwa mazungumzo. Yaani ule ulimi uliopimwa. Mkristo aliyekutana na Yesu Kristo ako na ulimi uliopimwa. Sasa kunaonekana badiliko kiasi ya kuongea kwake. Mfano tu mzuri, wacha nianzie mbali nikitoa mfano mzuri wa Petero. Petero alipokuwa hajapokea badiliko, ulimi wake unamkana Yesu mara tatu. Lakini Petero yule yule alipopokea badiliko, anahubiri mpaka watu 3,000 wanabatizwa. Kwa hivyo hiyo ni ishara ya badiliko. Kwa hivyo tutakapobadilika tutaleta umoja. Unajua hii masengenyo na hizi fitina na husuda, mambo kama haya na uongo, huwa neema ya Kristo inatukataza tusitende mabaya. Hiyo ni Tito hiyo.
Kweli.
Tito 2.
2.
Nasema neema ya Kristo inatukataza tusitende mabaya.
12.
Kwa hivyo iwapo tumempokea Yesu Kristo, sio sasa, sio sisi tena tunaoishi, lakini Paulo anasema sio mimi niishie bali ni yeye aishie ndani yangu.
Ndani yangu.
Kwa hivyo kutakuwa na badiliko paka la neema ya Kristo inatukataza tusitende mabaya. Hiyo ni Tito hiyo.
Kweli.
Tito 2.
2.
Nasema neema ya Kristo inatukataza tusitende mabaya.
12.
Kwa hivyo iwapo tumempokea Yesu Kristo, sio sasa, sio sisi tena tunaoishi, lakini Paulo anasema sio mimi niishie bali ni yeye aishie ndani yangu.
Ndani yangu.
Kwa hivyo kutakuwa na badiliko paka la kuongea. Ndiposa anazungumza pale chini ya kwamba neno ovu lisitoke kinywani mwenu, bali maneno ya neema ya kufariji watu na kujenga kanisa.
Bila shaka.
Mwalimu.
Nafikiri akianzia hiyo sura ya 4 alisema, ukisoma 4:3 anasema tuko mwili mmoja, roho mmoja, Mungu mmoja,
Imani moja,
Na imani moja,
imani moja.
tumaini moja.
ubatizo mmoja.
Unaona hata kutoka mbinguni ni umoja, umoja, umoja. Na kama vile mwili akapeana na mwili una viungo tofauti tofauti, lakini unaona ile unity ikiendeshana vizuri. Ni kusema kwamba wakati tumekuja kanisa mahali pamoja, mtazamaji, kuna ile maneno ambayo tunaongea, hiyo ndio huwa inahatarisha umoja ule wa kanisa. Masengenyo vile amesema ndio pia ile tatizo kubwa la kanisa. Nafikiri amesema pale, enda tukiwa pamoja kuna kukasirika, kuna mambo kama hayo. Tukikosana ndivyo anasema ni vizuri enda kwa mwenzako umuombe msamaha. In fact anasema usingoje jua litue kama bado uko na hasira, ili kumaintain ule umoja.
Itue. Deal na hasira bado, kama bado iko moto.
Deal na hasira bado jua liko angani. Yeah.
Lakini hapo ni mtihani.
Hapo sasa si rahisi.
No, Yesu sasa anasema Yesu akiwa.
Kuna
Kumbuka hapa ni Yesu tu akitawala.
Unajua sisi watu wa furaha nyingi kila wakati tunacheka cheka, tukishikwa na hasira ni ngumu kutupoesha. Ni ngumu sana.
Yeah.
Mtazamaji, nafikiri walimu wamepata kueleza kwamba ikiwa tumempata Kristo, tunavua katika utu wetu wa zamani. Tunaacha uongo, tunaanza kutafuta kweli. Tunaacha hasira, tunaleta suluhu. Tunaacha wizi, tunaanza kufanya kazi. Na mwisho pia mazungumzo yetu yanastahili pia sasa yabadilike, yaanze kujenga badala ya kuharibu. Sasa ina maana kwamba haya yakitokea, tuna hakika, mwalimu mwenyewe amesema hapa kwamba ni vigumu sana hiyo hasira kushuka. Kumbe Roho akiwa yeye ndiye anashusha vitu hivyo vyote na anakuwezesha vitu hivi upate ushindi katika mambo haya.
Bila shaka.
Tunaenda mapumziko, na usiende mbali. Utakaporudi una uhuru wa kutupigia simu ama utume ujumbe mfupi. Na ukienda pia YouTube, tuko YouTube live, unaweza pia weka changio yako ama swali. Mungu akubariki.
Desert, a voice that is hopeless and distraught. Analia kilio cha uchungu, hana nguvu wala uwezo wa kusimama.
There's a voice in need of provision. There's a mother and a father whose child is lost.
Unajiuliza, je, wapi tumaini?
Yes, there is hope. There is hope for Africa.
Hope for
Take a look at the cross. We find hope when all is lost. Kuna tumaini, tumaini kwa Afrika.
Oh, Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
The trials we face are the signs that Christ is near. Look up, my friend. Tazama juu. Look up, my friend. Tazama juu. There is hope for Africa.
There's a voice that's crying in the desert, a voice that is hopeless and distraught. Analia kilio cha uchungu, hana nguvu wala uwezo wa kusimama.
There's a voice in need of provision. There's a mother and a father whose child is lost.
Unajiuliza, je, wapi tumaini?
Yes, there is hope. There is hope for Africa.
Hope for
Take a look at the cross. We find hope when all is lost. Kuna tumaini, tumaini kwa Afrika.
Oh, Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
The trials we face are the signs that Christ is near. Look up, my friend. Tazama juu. Look up, my friend. Tazama juu. There is hope for Africa.
Sawa.
Mtazamaji, karibu kwenye runinga ya Hope Channel Kenya. Tumeingia sehemu ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia, na tulikuwa tumekuahidi kwamba ikifika sehemu hii ya pili tutakuwa na ndugu yetu Tabnacha Oduor. Sasa amekuja. Tunakukaribisha Mwalimu wetu, hebu msalimie mtazamaji.
Asante mwalimu. Ujambo mtazamaji popote ulipo, na natumai unazidi kubarikiwa na kipindi.
Njoo pamoja nasi tuendelee kubarikiwa.
Asante. Mwalimu Tabnacha, nafikiri mnamuona kwa kipindi cha H Express wakiwa na mzee David Omandi mzito.
H Express. Daudi Omandi. Mzee mzito sana, mashauri mengi.
Asante. Sasa tulipokuwa tumeenda mapumziko, tulikuwa tumeongea juu ya umoja ambao unatokana na watu ambao wamejazwa na neema, watu ambao wamehurumiwa kiwango kwamba wamemkubali Kristo na mwisho wamejazwa na Roho Mtakatifu. Nafikiri walimu mlikuwa mmeeleza vile mambo haya yanatokea. Pia nafikiri walimu waongeze, mwalimu pastor wetu JK. Najua huyu Roho Mtakatifu si watu wengi wamemuelewa, na kazi yake haswa haijaeleweka vizuri, na kama kuna kitu ambacho watu wamebishana sana juu yake ni juu ya Roho Mtakatifu.
Ndio hivyo. Ni juu ya huyo Roho. Okay.
Nafikiri pengine utuambie kazi yake haswa na ni nini yeye hufanya, mabadiliko yapi yeye huleta katika maisha ya mtu.
Yeah. Bila shaka nafikiri mwalimu tusomee hiyo 4:30 ndio ikuje clear, ili tuzungumzie tukiingilia hapo ndio swali letu. Waefeso 4:30.
Waefeso 4:30 Biblia inasema hivi: wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Unasikia jambo la kwanza tusimuhuzunishe. Hawezi kuhuzunisha nguvu fulani. Kwa hivyo hii pia kama ni nguvu, kama hii stima huwezi kuihuzunisha, ni nguvu fulani inatoka Kindaruma, lakini huwezi kuihuzunisha.
Kama ni nguvu tu.
Na ninafikiri kuna ndugu zetu wamechanganywa na hili swala la Roho Mtakatifu.
Andiko.
Lakini Yesu mwenyewe Yohana 16 nafikiri mstari wa 8 kwenda 13 anasema huyo Roho atakapokuja
Atahukumu dunia.
atawaongoza katika haki, katika hukumu na mambo kama yale. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hata mwandishi hapa na vile ambavyo Biblia inasema ako personal, ako na personality, ako na personality. Na sisi vile ambavyo tunaamini ni Biblia ya kwamba ni mmoja wa uungu. Kwa hivyo Roho hawezi kuachana na hii dhambi tunasema kwanza. Kumbuka ile tulisema ganzi, sasa ndio hii wanaambiwa kama mkiendelea mtamhuzunisha Roho na hatimaye ndio mtakufa ganzi.
Roho. Aha.
Unaelewa eh? Kwa hivyo Roho Mtakatifu akikwambia hacha hiki, kama vile Isaia inasema 30:21, na utasikia sauti ikisema njia ndio hii, pita nayo. Unaelewa eh? Kwa hivyo Roho Mtakatifu hata kama ulikuwa mtu gaidi sana, Roho Mtakatifu akiingia ndani ya moyo wako anaueusha na anaanza kuweka ule unaitwa uungu ama godliness ndani yako.
Wow, Mwalimu Tabnacha, najua mtu akiokoka, hebu mwalimu tusomee Wakorintho wa pili 1 mstari wa 20, 21, 22, alafu mwalimu achangie. Wakorintho wa kwanza 1:20.
Wakorintho wa kwanza
1:20.
1:20 Biblia inasema yuwapi mwenye hekima? Wakorintho wa kwanza wa pili?
Wa pili.
Oh, samahani, nimefungua wa pili.
Wapi?
Ama yako inaisha na wa kwanza.
Wakorintho wa pili 1.
Watu wana Biblia zimeraruka zinaanza Second Chronicles.
Umefungua sana.
Sawa sawa. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio,
Ahadi zote za Mungu zilizoko katika Kristo ni ndio.
ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amin, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Ndio.
Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika
Sasa anatu establish, anatufanya imara pamoja naye katika Kristo.
Katika Kristo.
Kristo na kututia mafuta
Na kutu anoint.
ni Mungu. Naye ndiye aliyetia muhuri
Alafu anatuweka muhuri, alafu anatupa nini?
akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu.
Yeah. Sasa anatupea a guarantee ya Roho mioyoni mwetu. Sasa kumaanisha mwalimu Tabnacha kwamba ukiokoka hivi kuna sehemu ya Roho unapata.
Asante, ndio maana tunaambiwa msimuhuzunishe Roho. Kwa nini usimuhuzunishe Roho? Kwa sababu unapokuwa mpya ama unapookoka, kuna kitu kama tu kuongea ama kunena. Mtu anaweza sema bado ni mimi nasema, lakini unasahau kwamba hata ule uwezo wa kunena si wako. Kwa hivyo ninaponena ama naongea vibaya kwa mtu mwingine, Tayari ni kama nimeanza kumhuzunisha Roho, kwa sababu wazungu wanasema I'm misusing the gift that God has given me.
Mm. Mhm.
Natumia vibaya ile sadaka ama
Mm.
talanta ambayo Mungu amenipatia kupitia huyu Roho Mtakatifu.
Talanta. Mm.
Kwa hivyo si mimi tena, si mimi tena naishi.
Mm.
Kwa hivyo kila jambo ambalo nalitenda katika maongezi, katika kufanya lolote lile, lazima niwe makini, kwa sababu si mimi tu kama Tabnacha ama Sitati ambaye atakuwa anasema yale maneno.
Mhm. Mhm. Mwalimu, nichukue simu pengine alafu tuendelee. Hello, Hope Channel Kenya.
Yes, Hope Channel Kenya. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Inarembea huyu kutoka Mombasa.
Hilary Mbea.
Yes, habari ya watumishi.
Sisi tuko salama.
Nzuri
Salama.
Maana Mungu ameaminisha neema yake tumeweza kuonana tena.
kabisa.
Amina.
Nashukuru. Nataka niweze kutoa changizo kidogo.
Endelea.
Kwanza namkaribishe Tabinacha ndugu, karibu.
Asante.
Ako ni mjamaa siku hizi ameshiba miraba kadhaa. Karibu.
Asante. Maisha yaliyoundwa na Kristo.
Aha.
Wakati nilipokuwa nikitafakari juu ya lesoni hii, niliweza kufikiria kitabu cha Wakorintho ni wa pili 5:17 ambayo inasema kwamba mtu akishakuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita.
Ndio. Mhm. Mtu akiwa amekuwa kiumbe kipya. Mm.
Lakini kuna swali moja rafiki yangu akaniuliza, akaniambia, kweli Hilary, wewe hebu nieleze, tangu ulipobatizwa wewe unapoangalia maisha haya unakuta kwamba kama unaongea na mtu pengine ni shughuli ya kikazi ama mtu amekupigia simu, kwa mfano Tabinata amenipigia simu, mimi niko Mabati, Tabinata ananisubiri niende tayari, namwambia Tabinata bado bado sijafika, bado bado sijafika, hivi tayari hata sijaondoka Miritini.
Mhm. Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Aha.
Ama anamweleza kwamba nimefika, lakini okay, naweza tumia uongo mwingi tu katika simu.
Mm.
Ama kwa mfano mwingine ni kwamba mtoto anapokuuliza kitu na unajua tu kwamba hicho kitu namdanganya, na kabisa kweli namdanganya.
Mm. Mm.
Hata mtu huyu akaniuliza, kweli Mkristo kweli kama umebatizwa unaweza kaa kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kutenda dhambi?
Aha.
Lakini swali moja nikajiuliza, unajua unapokuwa umemvaa Yesu ndani yako, kuna mambo mengine ambayo mwenyewe hujui, yaani yanakuwa automatic.
Mm. Ndio. Asante Bwana Mbea, nafikiri
Umeeleweka.
asante, nafikiri tumemwelewa Hilary Mbea. Walimu, nafikiri Tabnacho ulikuwa unasema kitu bado. Mm.
Ndio, kwa hivyo nadhani unaiona hapa kwamba ni hali ya kipekee kwamba mimi na wewe tunapoingia katika imani tunaunganishwa na uungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo si mimi mtu wa kawaida tena.
Mm. Mm.
Ndipo sasa unaambiwa kwamba lazima ujibebe vizuri, lazima maongezi yako yawe maneno ambayo yamekolea munyu, maneno ambayo yatambariki mwingine hata katika usemi wako, kwa sababu si wewe tena unaishi.
Mm. Mm. Kweli.
Ndio.
Mwalimu Kalu, nafikiri katika jambo hilo hilo tu, najua mara nyingi nafikiri Mbea pia ameligusia kidogo.
Naam. Mm.
Sasa sisi ni kama tuko ni Wakristo lakini bado tumebeba vinyago. Sasa alafu tumekubali kushindwa.
Mm.
Tumechukua nafasi ya kushindwa kwamba ni mwanadamu gani anaweza ishi bila dhambi.
Mm.
Lakini pia hiyo si dhana ya roho.
Mm. Ndiposa Biblia hii inasema kwamba mambo ya roho ama mambo ya Mungu yanaeleweka. Kiingereza tunasema spiritual things are spiritual
Mwalimu, kidogo tu nikukate nichukue simu nyingine alafu. Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya.
Hello.
Habari ya jioni.
Sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Abel.
Abel, unapiga kutoka wapi?
Napiga kutoka Maragwa.
Maragwa. Wow.
Niko na swali.
Endelea.
Nauliza, nimesikia mtu anapookoka anapatiwa Roho Mtakatifu, alafu tunaambiwa kwamba kuna roho nyingine, roho katika msimu wa pili, roho wa masika, katika mvua ya masika.
Ndio. Ndio.
Sasa nauliza, huyu mtu anapatiwa hatoshi, lazima mtu apatiwe huyo roho wa masika ama ni roho mbili tofauti? Swali la pili, huyu roho ni nguvu ama ni Mungu?
Asante. Aha, asante.
Haya.
Walimu, Mwalimu, shughulikia swali hilo.
Okay, wacha tuseme hivi. Na asante kwa ndugu Abel kutoka kule Malagwa. Kwanza okay, maswali yake inachanganyana. Lakini hiyo anasema mvua ya masika ni kweli. Hiyo inapatikana sasa wakati siku ile za mwisho, wakati matukio ya siku za mwisho inakuja. Lakini tuweke sawa, Roho wa Mungu si wawili, ni mmoja.
Roho ni mmoja tu.
Kile inafananishwa ni sisi wa Kristo tunafananishwa wakati tumempokea Yesu, ni kama mimea ambayo imepandwa.
Kweli.
Na Roho ndiye anatusaidia kukua. So ile tunapatanga Injili mara ya kwanza mpaka tunabatizwa, inafananishwa wakati sasa tumejazwa na Roho na tunaanza kukua. Lakini kuna mahali ambapo wale wote waliomkubali Yesu Kristo itafika sasa wamekomaa na Injili inafaa ihubiriwe kwa haraka sana ili Yesu arudi. Na hiyo ndio Roho atakuja kama vile alivyokuja siku ya Pentekoste.
Wakati wa Pentecost.
Si ati ya kwamba alikuja Roho mwingine mgeni. Yeye ndiye anajua vile atatufanya, kwa sababu sisi wengine wetu hatufanyi miujiza. Akikuja tutafanya viwete. Hiyo ndio kwa Kiingereza wanasema atajimanifest zaidi. Sehemu ya pili, Roho si nguvu. Na tumesema hapa ni vile ndugu Abel pengine umefungulia nini hapo.
Acha tumalize hiyo ya kwanza mwalimu. Kuna jambo muhimu sana umeleta hapa. Nataka tulipige msasa. Nafikiri pia ipate kueleweka vizuri. Lakini kabla ya hapo nichukue simu nyingine alafu tuendelee. Hello Hope Channel Kenya.
Hello, Hope Channel Kenya.
Habari ya jioni.
Salama sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Martin kutoka Eldoret.
Ala, Martin, karibu sana.
Asante.
Uko na swali?
Niko na swali.
Aha.
Tukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 27. Biblia inasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa.
Ndio. Aha.
Niwapavyo mimi.
Endelea, endelea.
Ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na waoga. Sasa hapa Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba ataenda. Alafu akienda kwa baba yake katika mstari wa 28 aliwaambia naenda, nikienda nitarudi tu.
Ndio.
Sasa vile alisema anaenda alafu atarudi.
Ndio.
Na kulingana na vile alisema akienda ataomba baba yake atume msaidizi.
Ndio.
Nikimaanisha nauliza, inamaanisha kwamba yeye alikuwa aende alafu arudi akiwa Roho Mtakatifu, ama ni Roho Mtakatifu ni kitu tofauti na Yesu?
Asante. Nadhani hapa kuna jambo ambalo linaibuka ambalo limekuwa donda sugu sana katika kuelewa uungu. Na wengi wanasema kwamba hawa ni watu tofauti. Na kweli, kwa sababu hapa jambo kubwa hapa tunajaribu kuzingatia ni kwamba kusudi ni moja. Kwamba ndipo Yesu anasema katika Yohana 10:30, mimi na Baba Tu moja.
tu moja.
Na anasema nitamtuma Roho awe msaidizi. Kazi ya Roho hasa ni gani? Na Yesu anatuambia zaidi ya mara moja kwamba anakuja kutukumbusha yale ambayo alifanya nini? Alitufunza pale nyuma. Kwa hivyo unaona kwamba si kwamba ni mtu ambaye anakuja tofauti ama na mafundisho mengine tofauti. Ni mwendelezo tu. Na unajua wengine wanauliza hiyo kwamba inakuwa kwaje. Nadhani mwalimu tunaweza rudi tu kwa Isaia. Ni Isaia 63 nadhani. Isaia 63 fungu lake Isaia 63 fungu lake la 10 nadhani. Mwalimu, kama unaweza ipata
Ni fungu la 10.
Si ya Isaia 63.
63 fungu la 10 nasema wakamkasirisha Roho. Akakasirika akapigana nao.
Akapigana nao. Unajua hapo sasa, hapo Yesu ashakuja tayari. Katika Isaia wakati inaandikwa Yesu tayari alikuwepo.
Ni unabii.
Ni unabii. Kwa hivyo unaona tayari bado kuna huo muingiliano kwamba Amekuwepo, amekuwepo tangu awali.
Kweli.
Kwa hivyo tunapoongelea Roho, tunapomwongelea Yesu, tunapomwongelea Mungu, tunaongelea jambo moja.
Mwalimu, nataka turudi tena hapo kwa mwalimu alisema huyu roho, unajua swali la Abel, huyu roho amepeanwa katika kiwango kidogo. Alafu wakati wa mvua wa masika ni kama anakuja na fujo. Sasa huyo roho anatuongoza mpaka tutakaposhinda dhambi zote ili tu qualify
Sasa kukamilishwa mvua ya masika
outpouring sasa, unaona?
The latter rain
Sasa tutakaposhinda sasa, itakapofika wakati siku ya kwanza ya juma itawekwa kama siku official ya kuabudu, basi sasa atakuja yule roho wa nini?
wa masika.
Wa masika. Sasa nafikiri Abel apate kuelewa.
ambayo hauwezi ruka moja.
Sasa
Sasa kukamilishwa mvua ya masika
outpouring sasa, unaona?
The latter rain
Sasa tutakaposhinda sasa, itakapofika wakati siku ya kwanza ya juma itawekwa kama siku official ya kuabudu, basi sasa atakuja yule roho wa nini?
wa masika.
Wa masika. Sasa nafikiri Abel apate kuelewa.
ambayo hauwezi ruka moja.
Sasa ukishapewa pale, sasa atakuja kwa sababu itakuwa wakati ile mwalimu alisema loud cry. Wakati ambapo sasa neno la Mungu litafunzwa kwa kasi sana, kwa sababu muda ni mfupi. Na kila ala watu ambao hauamini wengine wataokolewa ambao hawaamini. Wakati ambapo hata miracles zitakuwa nyingi, utakuwa unatenda miracles, itakuja wakati huo. Lakini kwa sasa yule ako anatosha kukufanya mkamilifu.
Ndio hiyo. Ni ule ule tu.
Yeah, lakini
Kumbuka si ati mvua roho wa mvua ya vuli, roho wa mvua ya masika, ni ule ule tu, ni anaenda na viwango.
Ni tofauti na
Ama pengine nikiongeza jambo
Sasa mwalimu, nataka uingie pia kwa sasa the personality. Unajua mtu anasema ni nguvu tu ama ni mwalimu amegusia kidogo, nafikiri pia unaweza pigilia msumari.
Sawa, nilikuwa nataka kupeana mfano tu kwa haraka ambao utasaidia hapo hivi kwamba mvua ambayo tunazungumza inapeana kwa mfano tuseme ukulima ama pale shamba.
Haina shida.
Ukipanda mahindi kuna mvua ya mwaka ama mvua ya kwanza.
Ndio.
Kabla mavuno kuna ile mvua ya vuli ya pili ambayo itakuja kujaza mbegu na hakikisha kwamba mavuno yamekomaa, halafu ndiposa kuweze kuvunwa.
Ndio.
Kwa hivyo mavuno hapo ni ile siku ya mwisho sasa. Sasa roho wa kwanza alimwagwa ule wakati wa wanafunzi. Sasa jinsi ulivyosema tuishinde dhambi wakati huu wetu. Sasa sheria ya kitaifa ya Jumapili ikipitishwa, sasa hapo ndio mavuno yakikaribia, mvua ya pili sasa ya masika, ndipo sasa tuweze kukamilishwa kuweza kuingia mbinguni.
Amina. Amina.
Kuna jambo ambalo mwalimu alikuwa amelitaja, pengine ningetangulia kusema kwamba spiritual things are spiritual discerned. Sasa kuna wengine labda hawajaelewa kwa sababu mwanzo cha kwanza hawajampokea Roho mwenyewe, basi watamuelewaje?
Kweli.
Pengine nikitoa mfano, tulishahubiri nayo mahali pale kwa askari.
Kweli.
Ulieleza vizuri mambo ya askari kwa sababu unaofahamu. Sasa mimi ambaye sijaenda kwa askari siwezi eleza vizuri.
Wewe ni raia. Endelea.
Mtu ambaye ameenda kwa training ya wanajeshi anaweza kueleza vizuri. Sasa mimi kama sijaingiana na huo Kristo kupokea huyo Roho, nawezaje kumueleza vizuri ama kumuelewa? Fungu ambalo alikuwa amelisema tukiwa pale pale Yohana anasema kwamba lakini mtapokea huyo Roho atakapokuja. Unajua anasema huyo Roho, hasemi hiyo, hasemi hicho, hasemi hiko. Huyo Roho mtapokea, halafu atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini atasikia atayanena mambo yajayo, atawapasha habari yake. Yani hata nena kwa shauri lake, alafu atanitukuza mimi. Kumaanisha hawa ni watu wawili tofauti. Huyu atakapokuja sasa, wewe kama jinsi ulivyosema, Tabnacha atakapokuja atakaa katika kiti hiki. Ni watu wawili tofauti hao. Sasa Yesu anasema atakapokuja huyo Roho. Kwa hivyo hawezi kuwa yeye ndiyo Roho na yeye ndiyo Yesu ama yuko ndani yake.
Kweli.
Anazungumza kuhusu watu wawili.
Mwalimu, nataka utusomee Matendo ya Mitume 13 aya ya 2.
Naam.
Matendo ya Mitume 13 aya. Kuna vitu zingine mimi huangalia nashindwa, kwani vitu ambavyo vinaonekana wazi mbona tunaviruka? 13 mstari wa 2.
Matendo ya Mitume 13:2 nasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni akasema.
Ndio. Ati Roho Mtakatifu aka?
Akasema
Sasa kama hana nafsi anasema vipi? Endelea mwalimu.
Labda nika upepo kakapiga kelele.
Kana.
Nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Ndio.
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Asante mwalimu, kidogo tu alafu tuchukue simu. Hello, Hope Channel Kenya.
Halo.
Halo, habari ya jioni.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jared Maangi.
Unaitwa nani?
Jared Maangi.
Jared Maangi. Karibu sana Jared, unatupigia kutoka wapi?
Napiga kutoka Mlolongo.
Aha, endelea.
Tunajua kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetuunganisha na Mungu.
Ndio.
Na kazi ya Roho Mtakatifu ni nyingi sana katika maisha ya Mkristo.
Ndio.
Ni kwa nini kwa wakati mwingine unapata kwamba mtu ambaye anaaminika na anafanya kazi ya Mungu anajipata katika kutenda dhambi tena? Kwani inamaanisha kwamba pia kuna wakati ule Roho Mtakatifu anamtoka?
Aha. Asante sana. Nafikiri swali nzuri sana hilo. Mwalimu, ulikuwa unaendelea.
Nilikuwa nikieleza tofauti ya baina ya nafsi hizi mbili na tukasoma hili fungu Matendo ya Mitume. Hii inaashiria kwamba Roho Mtakatifu akasema. Kwa hivyo huyu ni mtu aliye na nafsi hai.
Ana nafsi.
Ndiposa anaambiwa msimhuzunishe.
Kuna ile ingine mwalimu ya
Yohana 3 nadhani 3:8 pia.
nilikuwa pia nataka ile ya Wakorintho wa kwanza 12 anapogawa vipawa 12 mstari wa 11.
Anapogawa vipawa Apendavyo.
Apendavyo.
Ndio hivyo. Lakini hii ni Wakorintho wa kwanza 12:11.
Ndio.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Kama apendavyo yeye. Sasa kama yeye mwenyewe anachagua, anasema Mwalimu Kalu nitampa kufunza, Mwalimu Tabnacha nitampa kuimba. Najua hujapewa hiyo, lakini natumia tu kama mfano, nitampa kuimba. Sasa ndio tunaona yeye apendavyo anampa kila mtu. Sasa tunawezaje sema ni kama ni upepo tu? Mwalimu, nilikuwa nataka kurudi kwako.
Kuna hata swali la Martin.
Kidogo tu nichukue simu alafu turudi hapo. Hello, Hope Channel Kenya.
Hello, Channel Kenya.
Habari ya jioni.
Nzuri sana.
Unaitwa nani na unatupigia kutoka maeneo gani?
Mimi naitwa Justus Orenge na napigia kutoka Naivasha.
Aha, Orenge, endelea.
Ningekuwa na swali. Mimi ni Mkristo na niko na gari. Gari yangu imekutana na maaskari. Najua maaskari wa Kristo wanapenda uongo sana.
Ai.
Na haina makosa yoyote.
Si siku hizi peke yake, ni wakati wa Yesu.
Iko na makosa.
Na wananiambia nitoe pesa ndio waniajilie ama nipeleke koti, nitafanyaje?
Okay.
Ehe.
Hiyo tu.
Asante.
Sawa.
Orenge anaivasha. Anaongea juu ya hongo. Anasema nyinyi mnataka nipelekwe jela. Sasa mwalimu, nafikiri swali la Martin pia ulimalizia, alafu kuna mahali huyu rafiki yetu kutoka Mlolongo amesema kama roho humjia mtu, anamuingia mtu, mbona tena mtu huyu anajipata anatenda dhambi?
Kuna nafikiri yeah. Okay, ya Martin kutoka Eldoret nafikiri tulisha shikashika, lakini aliuliza tofauti ya Yesu na Roho ni nini. Nafikiri kile kinasumbua watu hapa, na uachane nayo mtazamaji, kama mimi nilijiusuru. Siku ile itafika tuchunguze Mungu tumjue kwanza. Iwe si Mungu kwanza.
Si Mungu. Ukimuelewa si Mungu.
Si Mungu. Jambo la pili, mahesabu vile Mungu anahesabu na sisi vile tunahesabu ni tofauti. Mimi nikisema 1 plus 1 equals 2.
2
Mungu akisema 1 plus 1 ni 1.
is equal to 1.
Sasa wewe using'ang'ane na Mungu kumuuliza hivyo. Akisema mke na mume wakiungana ni mmoja.
Ni kitu
Sasa wewe hata ukikaa hapo hautajua hiyo, ngoja twende mbinguni kwanza. Mimi Yesu ndiye amesema, umetuambia yeye na Baba ni moja.
mmoja.
Na hiyo mimi nikwambie hakuna tofauti ya Roho na Yesu Kristo, manake wote ni Mungu na wote ni umoja.
Mwalimu, kidogo nichukue simu nyingine. Hello, Hope Channel Kenya.
Ya walimu na wasalimu, hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo.
Jambo.
Kabisa, ni Adamu huyu.
Tunajua ni Adamu. Adamu tupo ndio.
Haya, leo niko na swali, tuchangamkie hiyo Yakobo 3 ile haya ya kwanza na mpaka 4 yazungumza juu ya tusiwe walimu wengi. Alafu pia ikijamalizia pale ile yasema ya kwamba hata merikebu kubwa huwa ya pepetwa tu na ya kontroliwa tu na ile kabendera kidogo tu ikaelekezwa kwenye itokako. Yaani maana yake ulimi ndio unabadilisha mwili na kuweka mwili jinsi ulivyo.
Kweli.
Kwa ile mafundisho tumefundishwa, kwa ile kitu tunajua, venye tunajua sana ndivyo sasa tunakuja, kama tunajua haki sana, hiyo haki lazima tuishi kwayo.
Adamu, uliza swali sasa.
Tukikosea tunapoongea
Uliza swali sasa Adamu.
sasa, ndio nikaweka, nataka kuuliza swali hapo, niulize hivyo, tunajua sana ndivyo sasa tukinena tukikosea, ndio hukumu inakuwa kubwa.
Swali nzuri sana.
Haya.
Hukumu je huwa kubwa kwa wale wanaojua zaidi?
Anayejua zaidi viboko vingi akikosa.
Ndio maana yake. Mwalimu, ulikuwa kuna kitu ulikuwa unaendelea kusema.
Yeah, mimi nilikuwa nasema kwanza nikifuatilia yule ndugu yetu wa Mlolongo, niseme kwamba law na Yesu ni kitu kimoja na hakuna tofauti, kwa sababu wanafanya kazi moja na wote wako katika ofisi ya uungu.
Kitu kimoja.
Mimi sioni tofauti. Ile mwingine ndugu yetu ambaye kwa Mlolongo, je, aliuliza wakati umekubali Yesu na ukakubali yule roho, lakini ukajikuta umerudi tena kwa dhambi, inamaanisha yule roho ameondoka? La, hajaondoka.
Hajaondoka.
Lakini mfano ni mzuri, Daudi alipoenda akachukua yule mke wa Uria na mambo kama yale, tunaona akikuja kuanza kuungama tena dhambi.
Uria.
Ukisoma Zaburi ni 51 mstari wa 11 anaambia Mungu, tafadhali
51:11.
Niumbie.
mimi ni rehemu, niumbie moyo mpya na ninakuomba.
Nikusomee, niko pale.
Soma pale.
Isome, usichukue.
Nafikiri
Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
unaona. Kwa hivyo hajatoka, lakini kumbuka ndugu yangu kutoka Mlolongo, kuna fungu tulisoma, akikaa hapo na uendelee kufanya hiyo dhambi, utakufa ganzi na utamhuzunisha Roho na ataachana na wewe.
Ganzi.
Si ati ya kwamba huwa anaama. Ukiona umeanza kuingia kwa dhambi, ni kwamba umekosa kumsikiza Roho Mtakatifu. In fact umekataa kuongozwa na Roho wa Mungu, wewe unamuongoza. Hiyo ndio tatizo.
Mwalimu, nichukue tena simu nyingine.
Haya.
Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya.
Halo.
Habari ya jioni.
Nzuri.
Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Steven Ndumba kutoka Meru.
Steven kutoka Meru.
Ndio.
Uko na swali Steven?
Niko na swali.
Uliza.
Katika Mathayo 28:19 inasema watu wabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Katika Matendo 2:37 Petro anasema wabatizwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana hataki haya mengine matatu.
Asante, swali nzuri, asante.
Asante.
Tunakujibu leo, Mungu akubariki.
Asante Baite Mrume.
Umesikia watu kwenu, naona una raha sana.
Unajua vile wanaweka mafungu.
Amecheka kabisa.
Hao mafungu inaendaga straight.
Haina salamu kama yetu.
Achana salamu kwanza. Mafungu inakaa mahali inafaa kuwa.
Asante. Nafikiri ulikuwa unamalizia hilo jambo.
Mimi namalizia ya kwamba hakuna mahali Roho huwa anaenda. Lakini wakati umebatizwa, wakati umekubali Yesu Kristo, unaingia katika maisha yako, mmejipeana kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
But inafikanga dunia inaleta dhambi ama shetani, unabadilisha sasa, unaanza badala ya kuongozwa na Roho, unaanza sasa kuongoza Roho Mtakatifu.
Asante. Mwalimu Kalu, tusomee Mwanzo 6, nafikiri mstari wa 3.
Yeah. Taweka vizuri.
Mwanzo 6 mstari wa 3.
Naam, kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 3 Biblia inasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
Unaona, Roho wa Mungu hushindana na mwanadamu kumuokoa.
Yeah.
Sasa ukiendelea kukataa, Roho hatashindana na wewe milele.
Milele.
Kuna wakati atakuacha, na akikuacha unakufa ganzi.
Unafuka ganzi.
Ukikufa ganzi inamaanisha hata ukitenda dhambi huna aibu tena.
Bila shaka.
Imeisha ile conscious.
Umeenda one way. Kuna jambo lingine Bwana Tabinacha, jamaa alisema polisi anataka
Kuna hii Justus. Justus ya ako na gari, unaelewa hiyo swali?
kukukamata.
Yeah. Jibu.
Nadhani hii hali tumejipata wengi. Tumejipata wengi sana kwamba, na huwa unapewa option tatu, pengine utaambiwa kotini, twende ufungwe, ama niachie ile utaniachia, alafu uendelee na safari yako. Pengine una miadi na mtu unakimbia.
Uchague njia rahisi.
Wengi tunachagua njia rahisi.
Kidogo tu mwalimu, nikukate nichukue simu. Hello Hope Channel Kenya.
Hello.
Habari ya jioni.
Happy Sabbath.
Happy day, unaitwa nani?
Happy day.
Huyu ni Alex Musili.
Napiga kutoka Kangemi.
Asante Alex, endelea.
Niko na swali. Nauliza katika setup tunaonanga kuna katiba.
Ndio.
Katiba ya ulimwengu tunaona ni kama Kenya tuko na presidency ambapo tuna president na deputy president. Alafu kwa Biblia tunaona kuna uungu ambapo tuna hao watatu ambao ni mmoja. Kuna mmoja mkubwa kweli kwa mwingine.
Asante. Kuna swali nzuri. Nafikiri ndio swali la simu ya mwisho ili tuweze kujibu maswali. Sasa walimu, nafikiri Mwalimu Tabnacha ulikuwa unaongea juu ya hongo.
Juu ya hongo, unajua Wakorintho wa kwanza 10:13 anakuambia jaribu alitakupata. Lakini lisilo kawaida wanadamu, lakini katika hilo jaribu Bwana ataweka mlango
Lisilo kawaida la wanadamu. Ndio.
Wa kutokea.
wa kutokea. Nadhani mara nyingi tukijipata katika hii hali, wengi huwa tunaenda katika ile njia ambayo ni rahisi.
Ndio.
Kama ulikuwa na 2000 ama 3000 utampa polisi, uendelee na safari yako. Nasema hivyo kwa sababu mimi pia nimeathirika. Kuna wakati nilijipata hapo pia nikatoa, nikaenda mbio.
Ulibatizwa?
Na nilibatizwa. Kwa hivyo unaona hivi vitu vinatokea.
Sababu inatakana ubatizwe baadaye.
Nafaa nibatizwe tena. Unaona vitu kama hivi.
Na unaongea mbele ya pastor hivi.
Na naongea mbele ya mchungaji.
Asante sana.
Utafute maji.
Kwa hivyo ndio hivi ni vitu ambavyo viko vinatendeka.
Viko ni kweli, ni kweli.
Lakini nadhani lazima tuwe makini zaidi tunapojikuta katika hali kama hiyo, na tujieleze tu vizuri na tufuate sheria ya nchi.
Bila shaka.
Unajua kuna kitu, kuna mtu mmoja siku moja mimi niliwahi shika mtu. Mimi sikuwa nimemweka pingu, lakini akaniambia, sikiza brother, nimefurahi sana vile ulivyonena nami, na wewe uko na uwezo na kila kitu ya kunipeleka ndani. Ninakubali kweli nimefanya makosa, lakini mimi ninakuomba msamaha.
Makosa yangu ndio.
Wewe hata kama ni polisi,
Lazima utanini
Ndio.
wewe roho yako ni gani sasa?
chini.
Mimi hivyo ndio nilimwacha. Na kuna mtu alinikasirikia sana, sitamtaja for my own security, lakini alinikasirikia sana kuniambia mbona umemwachilia?
Wewe ni polisi mwenye ameokoka. Mbona umemwacha?
Lakini huyo mtu aliomba msamaha. Watu wengi shida ni kwamba wanaanza na uongo, ama unaanza kuambia polisi vile unataka, unaongea vile unataka, alafu sasa unapunguzwa kiherehere. Sasa unajua hapo ndio unajipata uko katika
Ndio na
Ndio.
mashaka, sasa ni kujitetea. Nafikiri
Na wanasema mara nyingi polisi mwenyewe hata kuongoza, yani wanasema mwisho wa siku wewe ndio utajiongoza kutoa, si yeye atakusukuma kutoa.
wewe ndio unajiongoza kutoa. Walimu, kuna swali la maana. Kuna lile swali Adamu aliuliza, nafikiri leo tutajibu haraka, ila anasema mtu akiwa anajua zaidi, je, viboko zake ni nyingi? Ni kweli.
Ni kweli.
Luka 12:48 inasema yule aliyejua sana atatandikwa zaidi.
48 ndio.
So hiyo ni wazi, wewe si unajua, alafu wewe ndio unaongoza watu
Hiyo ni wazi. Hiyo ni wazi.
Na nadhani hata kama umejua kwamba sisi ni mwili wa Kristo, kichwa kuu, tuko pamoja, unena Waibrania 6:4 ndio.
kupotea. Umonje. Na ukisoma Waibrania 6:4 inasema kwanza huenda sasa wewe utasamehewa kwa sababu wewe ulikuwa umeonja utamu wa Kristo.
Bila shaka.
Lakini kuna swali la Steve kutoka Meru ambalo pastor alichangamkia sana kwa sababu alisikia Mumeru mwenzake.
Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Sasa hapa unasikia anasema Mathayo 19 28:19 nasema muwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Lakini Petro anaponena wakati Roho Mtakatifu amekuja, Petro anawahubiria, alafu watu wakagundua kumbe yule waliomuua ni Masihi. Wakamuuliza, tutendeje basi? Akasema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu.
Mbatizo.
Sasa hapo Petro hajasema Baba, Mwana na Roho. Ndio mtu anajiuliza mbona
Mbona hajawataja? Mbona hajatumia ile curriculum ya Yesu ya 28 19 20?
ya Yesu? Unajua lazima tueleze ndugu yetu kutoka Meru kwamba ni hivi. Ukisoma vitabu vya kwanza vinne vya New Testament ni habari kamili.
Ni habari kamili.
Lakini Matendo ya Mitume ni mkutasari kila
Muktasari.
Mtasari, mtasari.
mahali. Ndio unaona hata Paulo Anania anapomhubiria anasema alipomwombea magamba yakaanguka kutoka kwa macho yake. Alafu inasema na wako kwa nyumba, alafu Biblia inasema akasimama akabatizwa. Kwani alibatizwa kwa kikombe? Hapana, lazima walienda mtoni wakambatiza, lakini hiyo story yote ya kwenda mtoni haijaandikwa.
Hata zipo ndio.
Haijaandikwa.
Sasa
Hata yule Mwabeshi pamoja na Filipo.
Ndio.
Filipo.
Anamwambia maji ndio haya.
Kwa nini nisibatizwe?
Matendo 8.
Matendo 8, kwa nini sibatizwe?
Matendo ya Mitume 8.
Alibatizwa, lakini hatujasikia pia.
Hatuambiwi kila kitu.
Hatuambiwi kila kitu.
Sasa ni mkutasari wa habari, ndio lazima tuelewe hivyo. Swali lingine nafikiri, na akitaka habari kamili arudi
Ni hiyo Alex.
Arudi
Mathayo.
Arudi Mathayo.
Mathayo
Arudi Mathayo.
Hapo ndio mwenye kusema alisema.
Alafu unajua ukisoma Mathayo 3, alipobatizwa Yesu, Mungu akaongea katika sauti.
katika sauti ndege
Yesu mwenyewe yuko hapo. Roho Mtakatifu akashuka,
Roho pia.
ikaja kama
wote watatu wako katika ubatizo. Sasa lazima pia sisi tufanye vile vile. Alipo unajua maswali mengine sijui kama tutayajibu. Alafu kuna Alex aliuliza kama kuna yule mkubwa.
Hamna.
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 Wote ni sawa.
Wote ni
Wote ni umoja.
Na ulisema hatuwezi waelewa kikamilifu.
sawa. Na mimi kuna maswali kama hiyo ndio nasema. Na hiyo kwanza ndio inafaa, anaitwa Alex, tutamani sana kwenda mbinguni. Kwa sababu hii yote tutawaona, tutaongea nao, na mimi najua wananga hasira. Utauliza nyinyi nani mkubwa?
Na nadhani hata by the time
Walimu, tuna maswali matatu na tuna dakika moja.
by the time ufike mbinguni sidhani hata utakuwa na maswali.
Hata utakuwa no in case uwe nayo.
Asante.
Yeah.
Bwana Patrick Kamau kwa YouTube channel ameulizwa, in which ways do we grieve the Holy Spirit?
Sidhani.
Na tunawakaribisha katika sikukuu ya vibanda hapa Ongata Rongai SDA Laser Hill.
Asante.
Nafikiri huko kwa Pastor Oyamo. Swali la Hilary Mbea, ikiwa Roho alipeana karama na kila mtu yafaa atambue karama ipi ako nayo, je, kuna haja ya kanisa kufanya uchaguzi wa watendakazi au watu wajitokeze tu kulingana na karama waliopewa? Yohana Kitenge anasema, swali langu, unawezaje kujua umekuwa kiumbe katika Kristo? Kiumbe kipya nafikiri katika Kristo. Maswali haya matatu hatutayajibu sasa.
Yeah.
Nitaenda kuyajibu usiku wakati kwa YouTube.
Kwa YouTube pale.
Nafikiri Patrick, Hilary rafiki yangu na Yohana Kitenge tutaenda kuyajibu. Angalia tu YouTube utakuta majibu tutayaweka usiku wa leo. Na nafikiri pia Bwana Alex pia kwa jambo la kusema nani mkubwa aende katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4, wa 5 na wa 6.
Bila shaka.
Kila mmoja amepewa ofisi yake.
Amepewa ofisi.
Kila mmoja ana majukumu anatekeleza.
Na majukumu anatekeleza.
Na Biblia inatueleza hawa wote ni umoja, waraka wa kwanza Yohana 5 7 8.
Ni umoja. Mungu anasema dunia iumbwe. Yesu anasema asante, anatoa amri. Roho Mtakatifu anaumba. Unajua nikisema hivyo watu wanashangaa nimesema nini?
So hakuna deputy.
Hakuna deputy. Roho Mtakatifu ndio anafanya ikuje ifanyike. Mungu anasema sheria, tuwe na sheria. Yesu anasema sheria ifanywe.
Ifanye.
Roho Mtakatifu anaandika, ndio inaandikwa, akaandika kwa chanda cha Mungu.
Anaandika vidole kwa nta.
Chanda ni Roho Mtakatifu.
Ni roho.
Sasa wote, kila mmoja ana sehemu yake. Walimu, ndio maana nilikuwa nataka nisiwe mwelekezi siku ya leo, lakini ndugu yetu Tabnacha
Mambo kangaja bwana.
Huenda
kwa kupanda bodaboda akatuchelewesha hapa.
Huenda akaja.
Mwalimu Kalu, nafikiri tufungie kwa ombi.
Wacha tuombe. Mungu na Baba yetu unayetupenda, tunakushukuru kwa kuwa umetuongoza, umetuhifadhi, umetulinda na maisha haya sisi hapa studio na hata pia mtazamaji mahali popote pale alipo. Tunashukuru kwa neno lako ambalo linatufundisha, kutuhekimisha na pia kutupatia faraja. Tunaendelea kuomba kwamba utuongoze zaidi, tufanane na wewe. Tusikuhuzunishe na yale yote ambayo tumejifundisha hapa Bwana, tuyafuate, tuvue utu wa zamani na tuvae utu upya. Utuongoze katika kila jambo. Tunaombea mikutano iliyoko mbele yetu, tunaombea kila mmoja wetu hapa studio na mtazamaji wapo na changamoto yote ya kiafya, changamoto ya kifedha, kikazi na kifamilia na yoyote ile Bwana, ukamshughulikie. Asante kwa kuwa unatutunza na kutulinda. Mapenzi yako tendeke maishani mwetu, maana tumeomba kupitia kwa jina tukufu la mwanao Yesu Kristo.
Amen.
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 Mtazamaji, tumefika ukingo wa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia, lakini bado tunakukaribisha New Life SDA Church, 5th Ngong Avenue, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 16 mwezi wa 9. Tutakuwa na mkutano wa Injili ambao utaongozwa na pasta wetu ama mchungaji Mark Finley kutoka Marekani. Sote tukutanike pale, na kama huwezi kuja, tizama runinga ya Hope Channel Kenya. Kipindi hicho ama vipindi hivyo ama mkutano huo utaonyeshwa moja kwa moja kutoka Nairobi. Mungu akubariki. Endelea kutizama runinga ya Hope Channel Kenya kwa sababu bado kuna vipindi ambavyo vinamtukuza Mwenyezi Mungu.